Inaweza ikawa kwetu sisi Afrika sio utamaduni sana kukuta wazazi wanawakumbatia watoto, hasa inapokuja kwamba mzazi wa kiume kumkumbatia mtoto wake wa kike inatafsiriwa tofauti, mzazi wa kike kumkumbatia mtoto wa kiume ambaye ni wa kwake na inatafsirika kwamba hiyo ni familia ambayo hawana nidhamu, pengine wazazi ambao hawafahamu au wana mtazamo hasi kuhusiana na kukumbatia watoto wao. Utuambie anapata faida gani mtoto kukumbatiwa?
Hii inaanzia mbali. Unajua mtoto akiwa tumboni kwa mama, maana yake ni kama mama amemkumbatia mtoto wake. Mtoto anakuwa anahisi yuko na mtu. Wakati akiwa amemzaa yule mtoto anaanza kumkumbatia mara ya kwanza, tunaita sisi kangaroo. Ile mama kumkumbatia mtoto wake ngozi kwa ngozi inamfanya mtoto amtambue mama. Kwa hiyo hii kitu inaanzia pale. Faida zifuatazo ziko kama 7 hivi zinatokea mama anapokuwa anamkumbatia mtoto wake au baba anapokuwa anamkumbatia mtoto wake. Nimependa ulivyoiweka kwamba kwenye jamii yetu. Kwa hiyo kitu cha kwanza inamfanya mtoto apunguze kulia. Kwa hiyo kama mama ana mtoto mpya au baba ana mtoto mpya kwenye familia yao, anapokuwa anamkumbatia mtoto anapunguza kulia au anaacha kulia kabisa, kwa sababu anahisi kwamba yuko na mtu. Kama nilivyoongea kule, vichochezi vinafanya kazi kwa mtoto na mtu mzima hivyo hivyo. Lakini kitu kizuri ni kwamba inaboresha mtoto kuweza kulala. Mtoto anayekumbatiwa vizuri, namna yake ya kulala, ule usingizi wake unaboreshwa, kwa hiyo anaweza kulala vizuri. Kitu kingine ni kwamba mtoto anahisi kule mwili ni wa kwake. Watu wanasema mtoto kwa mfano analia akiwa mdogo, au ukimkumbatia anaacha kulia kwa sababu anahisi kwamba ule mwili ni wa kwake sasa. Yaani anauhisi. Kwa mfano wewe huwezi ukauhisi mkono wako mpaka uushike. Ukimkumbatia mtu anauhisi mwili wake. Hata mtoto sana anauhisi mwili wake. Kwa hiyo anahisi mwili ni